Ndugu zangu, Allah ametuhimiza kuyajua majina haya na kuyaita, sifa zake tuzifahamu, kwa sababu manufaa ni ya kwetu. Hebu sikiliza kwa uchache yanayopitia kwenye aya hii. Ali Imran aya 26 27, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza qul, qulillahumma, sema, agizo hili uwe unasema Allahumma, e Allah. Sifa zinakuja, malikal mulki, mwenye mamlaka yote, mamlaka yote ni yake. E Allah ambaye mamlaka yote ni ya kwako. Mtu aseme kama kuna mwingine ana mamlaka. Tutil mulka man tashau, we mamlaka unampa yule unayetaka. Kwa hiyo mtu anapojiona ana mamlaka fulani, Allah amempa kidogo, simamia hili. Watanzi'u lmulka mimman tasha, na unamnyang'anya mamlaka unayetaka kumnyang'anya wakati unaotaka. Watuizu man tashau, na unamfanya ashinde unayetaka wewe. Watudhillu man tashau, na unaweza ukamnyongesha ukamdhalilisha unayemtaka wewe. Tunaambiwa tuseme hivyo, iwe iko kwenye akili yetu, tunasema ya Rabbi, wewe ndiye unayeweza kumpandisha mtu na kumshusha. Biyadika alkhair, kwa kuwa wewe ni mwadilifu, hata unapompandisha na kumshusha, kheri zote ziko kwako, unachokifanya ni kheri tu. Innaka ala kulli shay'in qadir, kwa hakika wewe kila jambo ni muweza. Angalia alivyojizungumza hivyo, akaonyesha ule uwezo wake. Tuliju laila fi nahar, tunatakiwa tukumbuke tuseme hivyo. Ya Rabbi, kweli unao uwezo, unauingiza usiku ndani ya mchana. Kulikuwa ni mchana, mara moja unaona usiku unaingia tu, unaingia tu. Kuna kitu gani kinafanyika mpaka unaingia huu usiku na kulikuwa mchana? Watuliju nahara fi llail, na unauingiza mchana ndani ya usiku. Mara moja kunabadilika, kuna kwa usiku. Kuna jambo kubwa linafanyika hapa. Maana yake ni kwamba ya Rabbi, mimi ni mdogo sana kuliko hivi vitu vinavyoweza kutengeneza usiku na mchana, na wewe unavisimamia hivi hivi, unashindwa kunisimamia mimi? Hapana, huwezi kushindwa, una uwezo mkubwa sana, mimi nina shida kwako. Ndio maana ya kuzikumbuka hizi, ili alafu umwambie ya Rabbi, nina shida mimi. Unaweza kufanya jambo hili ukaingiza usiku kwenye mchana na ukaingiza mchana kwenye usiku. Hii kilo yangu moja ninayokula mchana mimi na usiku inanisumbua, inakusumbua? Hapana, haiwezekani, sio hivyo. Watukhrijul hayya minal mayyit, na unamtoa aliye hai kutoka kwa aliyekufa, au kilicho hai kutoka kwa kilichokufa. Ndugu zangu, hebu tupige mfano hai kwenye hili kwa kitu kidogo tu. Chukua punje ya harage ambayo ni mbegu, iweke juu ya meza, uizuie isiingie wadudu. Miaka miwili itakaa pale. Kitaalamu utasema hii nao uhai, sawa, ni kitaalamu, lakini mwambie mtu yoyote, hii imekaa miaka miwili hapa juu ya meza, pana uhai hapa? Hakuna. Lakini ichukue ile ile sasa iingize kwenye ardhi, mara unaona uhai umetoka kwenye kilichokuwa kimekufa. Maji yetu ya uzazi ni hivyo hivyo, kama yangechukuliwa yakawekwa mezani kwa utaalamu wa kawaida, sio kwa mtu mtaalamu. Mtaalamu atasema hii ni mbegu ina uhai, ukiangalia kwenye microscope utaona Mchukue mtu yoyote iweke mezani, itaoza, itakwisha, hakuna uhai. Lakini ile ile ikiingizwa kwenye sehemu yake, halafu kinatoka kilicho hai. Watukhriju lmayita min alhayy, sifa yake nyingine, na unamtoa aliyekufa au kilichokufa kutoka kwenye kilichokuwa hai. Maana maneno haya ni kwamba tayari uhai umepatikana. Kwa nini sasa kuwepo kufa tena? Tayari anajimudu huyu, mimi najimudu sasa, kwa nini nife? Sio wewe, yuko nefisha, sio wewe. Aliyeleta huu hai ndiye anayeondoa. Ya Rabbi, mwenye uwezo huu mkubwa namna hii, hivi kweli unashindwa na robo kilo yangu mimi inaonisumbua kila siku mpaka niue mtu? Hapana, haimshindi. Wewe una fujo tu, fujo zako tu duniani. Mungu anaweza kutia uhai kutoka kilichokufa alafu ashindwe na robo kilo yako mpaka umdhulumu mtu au umuue mtu? Haiwezekani. Sikiliza mwisho, watarzuku man tashau bighairi hisabi, Na unamruzuku unayemtaka bila ya kikao chochote, bila ya hesabu, ni wewe unafanya. Manake baada ya kumsifu Allah, kama ulikuwa una mambo yako unamwambia ya Rabbi, uliweza kuwa ruzuku unayotaka bila ya hesabu, ya Rabbi, naona hushindwi na jambo langu hili, hebu naomba unifanyie na mimi hili. Allah ameanza kwa kusema kul, sema wewe, sema. Sasa tukiwa tunaishi hatujui sifa hizi za Mungu au tunazijua tukazipuuza, unategemea nini kitokee ndugu yangu? Kwa vyovyote fujo lazima itokee duniani. Tusipowafundisha watoto wetu hizi sifa za Mungu zikakaa kwenye vichwa vyao, wakawa na yakini Allah ana sifa hizi, watategemea wengine badala ya kumtegemea yeye. Lakini wakizijua sifa hizi watamtegemea yeye.